Good morning, good morning everybody. Na madada zangu wenye mko ng'ambo, mmeshindaje huku mko poa? Yaani asubuhi njema, nimeokoka, ninamshukuru Mungu kwa kuniamsha nikiwa mzima na pia kwa kuniwezesha kwa yote. Vile vile ninamshukuru Mungu maana amekuwa mwaminifu, amekuwa mlinzi, amekuwa kimbilio, amekuwa msaada wa karibu katika maishani mwangu. Ninasema ni asante kwa uwezo wake na kwa ulinzi wake na kuniamsha bado nikiwa mzima. So guys, ya sijalala kwa nyumba, acha tuseme ukweli, sijalala kwangu. Jana mvua ilinyesha sana penye nilikuwa na nikatoka late kwa job, nikatoka late, nikapitia kwa beste yangu. Juu pia kuna siku nilikuwa kwake tukaongea 1 2 3 about familia yake. So venye nilimpigia simu akaniambia hata kwa nyumba hata alikuwa anataka kuniona, so imebidi nikapitia huko. By the way, amenikaribisha vizuri, nimelala tu hapa kwa kiti tu hapa ndio nimelala. But huwa ninashukuru Mungu juu nimepata akiwa poa, akiwa kama Mungu bado amezidi kuwa mlinzi pia kwake. So guys, pia ninashukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa wenye ambao mnaweza kulike video zangu, kusubscribe na kushare na kucomment mahali pale. Muzidi kulike video zangu na kucomment na kushare. Haya, muzidi kunisongesha niweze kufika 9K subscribers. Very soon I'm turning to 9K. I'm coming guys. I'm coming, I'm coming, I'm coming. So nimeona kabla sijatoka kwa hii nyumba, at least niwache hata kama ni maombi tu, at least yani juu ya ile shukrani. Juu by the way, tu nikwambie, mimi sioni kama kuna kitu kubwa yenye naweza pea mtu sasa isipokuwa tu kumweka mikononi mwa Mungu. So na vile vile leo ninataka pia mimi niwaombee hata mafans wangu, juu pia yeye ni fan wangu, ni mmoja wa mafans wangu. So leo ninaombea mafans kijumla, kijumla. I'm praying for you guys, I'm praying for you. Here your Kasuku is praying for you. So guys, ya wacha tuamini, nina tuombe. Juu mimi najua tunapomuita Mungu, hakika Mungu huwa ujibu maombi. Na nawaambianga kila wakati kwa Mungu hakunangi dustbin ya maombi. Last time nikuja hapa kwa dada yangu, acha nimwite dada yangu. She's my sister in Christ, it's true. Last time akiniita hapa kwake kulikuwa na challenge moja, alikuwa kuna mambo ilikuwa imemwapenia na niliwaambia hata, lakini sikuitaja, nikaambia hiyo nayo sitataja. Yote niliwaambia hata kwa kamera siwezi nikamwonyesha kwa kamera. But wakati tulikuwa hapa alikuwa anaona kana kwamba nikimwambia Mungu atatenda, alikuwa anaona ni kama tu ni porojo tu, namtia tu nguvu. But hakika saizi ako na ushuhuda ya kumshukuru Mungu, ya kusema yenyewe kuna Mungu. Juu acha tu nikwambie, maybe sijui uko unapitia mangapi, sijui ni nini gani, sijui ni challenge gani yenye unapitia, but mimi niko na imani kana kwamba tutakapomuita Mungu, hakika Mungu husikia na Mungu hujibu maombi. Ndio unaweza ona kama amechelewa, maybe one kana kwamba ajali, one kana kwamba amekusahau, but nakwambia wakati wa Mungu ndio wakati mzuri. Wakati wa Mungu ndio wakati mzuri. Juu kwa Mungu anangi upaguzi. Mungu achaguangi ati ni kabila fulani, ati huyu oh, hii dhambi yake ni kubwa kuliko hii ya mwingine. Hapana. Kitu tu unahitaji ni kunyenyekea na kurudi kwake na kutubu na kumwambia sasa, Mungu niongoze na nionyeshe njia. Hakika utaona maajabu kwa Mungu. Na kwa Mungu, acha niwaambie, kuna furaha. Kwa Mungu kuna furaha, kwa Mungu kuna raha, yani kwa Mungu maisha ni nywe. Hey. Nakwambia, Tibiko vingi vitamu lakini mwisho kilio. Ti utamu we, nimeonja utamu wa Yesu we. Ti utamu we, nimeonja utamu wa Yesu we. Acha tu niwaambie, ukionja utamu wa Yesu wenyewe utaisikia utamu mwingine. Tuambiane tu ukweli. Mimi nikiamua kutoa ushuhuda yangu, mimi najua hata kuna watu wengi sana watalia. Juu sijaiamini kana kwamba kunaye mtu ataiamini kana kwamba Kamacha aliweza kubadilika. Ndio naona hata bado watu wanasema hajabadilika, ni kujifanya nini, but ule mwenye amekaa karibu na mimi kama huyu dada sasa anaweza kuelezea kwambie it's true. Huyu mwanamke amebadilika. Na tangu nibadilike hata ngozi mimi naona tu niko tu sawa. Hata kazi zangu naonanga zinatembea vizuri. Yaani nimeona tu hai. Hai. Na acha tu nikwambie, wakati wa Mungu ndio wakati mzuri.
Na usiwahi jaji mtu useme kana kwamba mbona huyu anafanya yeye, anafanya yeye, anafanya yeye. Muachie, kunaye siku yake. Watia tu nguvu ya kumhubiri, tia tu nguvu ya kumuonyesha njia mzuri, apenda ama asipende, ninajua kuna siku atakayerudi kwa Mungu na aseme kana kwamba yenyewe hapa nimesikia nikiwa sawa. Kunaye siku. Juu mimi kwangu hakika nimeona Mungu. Na kama ni mimi hapa saizi naweza tia dada kama huyu nguvu na nimwambie kana kwamba kuna Mungu, na nimwambie kana kwamba isiwezekana kwa binadamu, kwa Mungu inawezekana. Eh? Nini yenyewe inawezekani kwa Mungu? Unajua mimi ndio nimeanza kusoma Biblia hapa, lakini nimekuja kugundua kama kuna kitabu kitamu kusoma ni Biblia. Yaani kuna story tamu, yani kuna mambo ya kukujenga kiroho, yani kuna mambo yenye ambayo nikisoma pale ninasikianga oh my God, where I am. Yaani kuna sehemu nilisoma ati kama wakati alikuwa kuna Meshach, Abednego na Shadrach waitolewa katika tanuru la moto. Yaani walichikwa wakatupwa ndani ya moto na wakaumbiwa Mungu wao abatoe wapi? Abatoe katika hiyo moto. Lakini wacha nikwambie, Mungu wao hakuwawacha. Amini usiamini, Mungu wao hakuwawacha. Hata huyu mfalme alipoangalia pale alishangaa. Watu wake wakamuuliza, hawa watu tumewatupa hapa akiwa watatu, mbona tunaona mtu mwingine wa aina hapo? Huyu ametokea wapi? Just imagine. Huyu wa aina alikuwa ni nani? Huyu wa aina alikuwa ni Mungu. Alikuja kuwaokoa. Yaani kujitukuza kana kwamba ni yeye na ni yeye, hakuna mwingine wa kuabudiwa. Guys, wacha tu niwaambie, tucheze na mambo yote ya dunia lakini tusicheze na Mungu. Tucheze na yote kwa hii dunia lakini tusicheze na neno la Mungu. Ndio naonanga neno la Mungu linabadilisha. Unapomtumikia Mungu hata atakufanya kuwe kiumbe kipya. Unazaliwa upya. Yaani hata ngozi anakuweka ngozi mpya. Yaani anakupea moyo mpya. Yaani anakurekebisha mpaka unakuwa kupendeza kwa kila mtu. Uliyekuwa unachukiwa na watu unaanza kuona watu wanakupenda tu, wanakupenda tu, wanakukaribisha tu. Yaani unasikia tu Kamacha mtoto wetu, Kamacha. Wacha nikwambie, hiyo ndio kazi ya Mungu. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Na hakuna kitu mzuri kama kumtumikia Mungu. Ndio Biblia inatuambia waliyemtumikia wanadamu wamelaaniwa. Wamelaaniwa. Wacha nikwambie, upendo wa Mungu echagui huyu wala huyu wala huyu. Kwani Mfalme Daudi alitolewa wapi? Hii ndio Mfalme Daudi Mungu amchagua, alimchagua wapi? Alikuwa mchunga kondoo. But akamchagua akawacha watu wa maana huko wote, lakini akaendea yule mwenye ambao anachunga mbuzi, anachunga kondoo huko, anachunga mang'ombe huko. Na akamweka akawa mfalme. Mungu akikuchagua dada yangu ama ndugu yangu, Mungu akiamua ni wewe, hata uende wapi, hata uende wapi, lazima utatimiza chenye ameweka ndani mwako. Lazima atatimiza. Wacha tu nikwambie ukweli na sikudanganyi. Mungu leo akichagua aseme ni wewe, ijalishi itaenda miaka ngapi, ijalishi utaipa kwa muda gani, but at the end of the day lazima kiliche ndani mwako, lazima kichipuke, lazima kichipuke, kiweze kufika kwenye ambapo kitafika, kifikie mataifa. Hehe. Mimi sasa najiulizanga, I wish ningekuwa malaika, mimi ningepeperuka, eh? Nifike tuko juu, eh? Yaani sisi nimpelekee kwa zile vitu kidogo niko nazo hapa duniani, hata kama nikadera kama aka nimpelekee nimwambie valia. Nipeleke hata kama nikakitenga nimwambie baba yangu ndiaka. Hehe. We, najua hiyo story cha nimbe kaimba kamoja. Tiona ye Mukama kaloba singa nali malaika Nandibuuse nga ne nzijayo gy'oli, ne nkuwa ku bye nnina, gwe nga w'okebera emitima. Kabaka ssebo, oyimirira n'abantu bo, ne bwe baba nga bali mu katyabaga. Kaabe maama nti kaabe taata, empologoma ng'emugobye, adduka emisinde n'akuleka waawo, awonya obulamu. Yani aliko obuzibe tinga gwe ssebo, gwatakyuka ebiseera byonna, obeerawo obwo bwe bulamu ensi bwe yeetaaga. Tiggwe byonna mu byonna, olina byonna ensi bye yeetaaga. Endwadde zaalumanga, bafuuka musawo asinga. Abayala bakutadda, yegwe emmere ensi gye yeetaaga. Obwavu bwadduka nabwo, bwe bulamu ensi bwe yeetaaga. Abataalina mikwano ku nsi bafuuka mukwano gwabwe, abataalina bazadde ku nsi bafuuka muzadde asinga muzadde. Hey guys, yani hiyo wimbo inasema, Wewe usikae huko ati anze kuhangaika juu ya marafiki, ati marafiki wamekukataa. Wale wenye ambao tulikataliwa na marafiki, Yesu anakuwa rafiki yetu, anatukaribisha. Wamekufiwa na mzazi, Yesu anakukaribisha, anakuwa mzazi wako. Hii dunia iko na maswali mingi sana yenye unaweza jiuliza na ukose mtu akujibu, lakini Yesu atakujibu. Yesu atakujibu na nakuhakikishia. Hii dunia, eh? Tumeona magonjwa ile yenye ambao watu wanasema hii haiponi, Mungu akiiponya. Kwa Yesu inaponya. So guys, kwangu ile ya kuwatia nguvu nikwambia tusichoke kumtumikia huyu Mungu, tusichoke kutafuta ufalme wa mbinguni. Tusichoke. Tusichoke madada zangu, mandugu zangu, tusichoke. So guys, wacha tuombe niweze kuacha baraka katika hii nyumba na mimi niweze kufika kwa nyumba nikaone watoto. Hehe, wacha niombe, but najua Mungu atanipa kibali ya kuweza kuomba, na kabla sijaomba naomba kupitia kwa maombi yangu Mungu ukaweze kufungua wafungwa, ukabariki kila mmoja, naweze kuwainua kiroho Yesu Kristo, ukawainue Mungu wetu, ukakutana na mahitaji yao Yesu, maana ninajua kana kwamba wewe ni mweza. Tuamini na tuombe sisi sote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasongea mbele zako, ni asubuhi njema ya leo. Yesu, ninainua jina lako nikisema wewe ni Mungu. Baba, ninasema ni asante kwa uzima pamoja na afya Kristo Yesu ambao umenipa. Ninasema ni asante Baba kwa kuniwezesha kufika katika hii nyumba ya dada yangu. Baba, pokea sifa na utukufu unapokuwa umeketi katika kiti chako Yesu cha enzi. Baba, ninasema ni asante maana umekuwa mwaminifu, umekuwa mlinzi, umekuwa kimbilio, umekuwa msaada wa karibu katika maishani mwangu. Baba, ninasema ni asante maana atakapokuita huwa unaitika, mfalme maajabu. Baba, mikononi mwako Yesu ninajiweka nikitubu dhambi na makosa, maana mbele zako hakika Yesu Kristo mimi ni mtenda dhambi. Baba, ninakuomba Yesu Kristo ukapate kunisamea kila aina yote ya dhambi niliyofanya kwa kujua na kasipokujua. Ukanitakaze Baba, ukanioshe katika damu yako ya mwana kondoo, ukanisafishe Baba, ukaweze kuniregesha katika njia Baba zinazofaa. Baba, penye ambapo nimeenda kinyume, mfalme wa maajabu, ukaweze kuniregesha, maana Kristo Yesu wewe ni mweza kila jambo. Baba, nikitubu hata ni kwa ajili ya mafani zangu, mfalme wa maajabu, ukapate kuwasamea kwa ajili ya dhambi zao mfalme na makosa zao, ukawatakaze vile vile, ukaweze kuwaosha katika damu yao. Mungu ukawalinda, ukawafunike katika damu yako mfalme wa ajabu, ukakutane pamoja na mahitaji yao ni kwa ajili ya mchana wa leo. Mungu Baba, ukaweze kuwaelekeza Baba na kuweza kuwa kiongozi katika maishani mwao Baba. Usikubali mfalme wa ajabu Baba akajiongoze kama binadamu, mbali Kristo Yesu Baba, ninakuomba ukapate kuwaongoza Baba, nikikemea kila mipango zote za mwovu shetani, kila mipango zote za kutuma na kujituma juu ya maisha yao zikapate kushindwa katika jina lako la Yesu Kristo. Baba, nikiomba ukapate kutakaza hata hii nyumba mfalme wa maajabu, ukaweze kutakaza kila mara zote za kutuma na kujituma, Kila mapepo machafu za kutumwa na kujituma, mfalme wa ajabu, zote zikapate kushindwa katika jina lako Yesu Kristo. Baba, ukabariki dada yangu na ukamiliwe, maana wewe ni muweza. Kutana Baba na hata kwa ajili ya kazi ya mikono yake, mfalme wa ajabu, ukapate kumbariki Baba na kuminua. Mungu, nikikushukuru ni kwa ajili ya ushuhuda amenipea kwa asubuhi ya leo. Wacha Baba ukazidi kumuonekania kana kwamba ni muweza. Baba, pokea pamoja, kutana na moyo wa mahitaji ya moyo wake, mfalme wa ajabu, ukambariki Baba na ukamfunika katika damu yako Baba. Nikifunika kila mmoja mafani zangu wote mikononi mwako Yesu. Baba, ukawafunike na ukawazingire katika damu yako Baba, kwa ajili ya kazi wanazozifanya Baba, ukawabariki Baba waliokuwa katika manyumba zao Mungu Baba, ukawakutane nao Baba, hata waliohitaji kazi Mungu akaweza kuwabariki na ukawape, maana Kristo Yesu wewe ni mwaminifu. Baba, inasema ni asante ni kwa ajili ya masaa na madakika kama haya ambayo Kristo Yesu amenikuona ni vyema nikaweza kushare Baba neno lako pamoja na mafanizi wangu Yesu. Mungu, ninakuomba Baba ukazidi kunibariki na kuinua, ukazidi Baba kunifinya jinsi upendavyo, mfalme wa ajabu. Kumbuka kwako Baba mimi ni udongo na hakika Yesu Kristo ni mfinyaji. Baba, ninakuhitaji Baba ukanifinya jinsi upendavyo, ili Baba nikaweze kutoshea pale unahitaji, maana Kristo Yesu wewe ni muweza. Pokea sifa maana wenzako Yesu. Ninafunika watoto wangu katika damu yako mfalme wa ajabu, wenye wako shule mikononi mwako Baba, na wale wenye ambao wamefunga mikononi mwako Yesu. Wacha Mungu Baba ukawatulie na ukatufunike, maana Kristo Yesu wewe ni wa maajabu. Baba, hata kazi zangu mikononi mwako Baba. Mkumbuke Mama Gift anapokuwa shambani, Mungu Baba ukamtendee maajabu, mfalme wa ajabu. Baba, ukaweza kusimama pamoja naye, mfalme wa Mungu. Baba, inajua kana kwamba challenges pale ziko, lakini inajua kana kwamba unapokuwa upande wetu Baba, hakuna Baba sileta kwa inua kinyume na maishani mwetu Baba. Zidi kumuonekania, maana yeye ni mwa maajabu. Hata Baba ni kwa ajili ya madeni yanayokuwa nayo mikononi mwako Mungu, inajua kana kwamba yote inawezekana, na najua kana kwamba madeni zote Baba ulilipa pale msalabani. Inakuomba mfalme wa ajabu akamuondolee roho ya madeni katika jina lako la Yesu Kristo. Baba, pokea sifa maana ni zako, na nikupitia katika jina lako la Yesu Kristo. Ninakabidhi channel yetu mikononi mwako Baba, zidi kuitakaza na kuifunika kwa damu yako, zidi kutupea masubscriber mfalme wa ajabu, zidi kutupa ma viewers na ma followers katika kazi zetu Baba mfalme wa ajabu. Baba, kaonekane kana kwamba unaweza, na nikupitia katika jina lako la Yesu Kristo mwana wa Mungu nimeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. So guys, asanteni na mkuwe na mchana mwema. Wacha nikakimbie kwa nyumba nikaone watu wamelalaje, pia niweze kujitayarisha, pia nikaende job. Mubarikiwe sana na mkuwe na mchana mwema. Bye.